Ndiye mwalimu mkuu. Tafadhali naomba nisome ni taarifa nikiwa nimeketi. Shule ya Awali na Msingi Mzuma, taarifa ya mwalimu mkuu kwa wazazi, tarehe ya leo 5/6/2022. Ndugu wazazi, shule ya Awali na Msingi Mzuma ni shule ya binafsi yenye mchanganyiko wa kutwa na bweni, wasichana na wavulana. Shule ya Awali na Msingi Mzuma imesajiliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nambari yake ya usajili ni EM 15633 3. Ndugu wazazi, shule ya Awali na Msingi Mzuma ilipata usajili wake rasmi tarehe 6/9/2013. Kauli mbiu ya shule yetu ni lenga mbali, yani aim high, ikiwa na maana ya kwamba kila kitu kinawezekana ikiwa kuna nia na dhamira njema. Umiliki wa shule. Ndugu wazazi, shule ya Awali na Msingi Mzuma ni shule yenye hadhi ya umiliki binafsi na wamiliki wa shule ni ndugu Daktari Nimrod Mzuma kama mkurugenzi na Madam Rusi Mzuma, yeye ni meneja wa shule. Uongozi wa shule. Shule ya Awali na Msingi Mzuma ina safu tatu za kiuongozi. Safu ya kwanza ni safu ya mkurugenzi na meneja. Safu ya pili ni kamati ya shule ikiongozwa na mwenyekiti wa shule, naibu mkurugenzi wa shule, coordinator wa shule. Naibu mkurugenzi wa shule yetu anaitwa Harriet Mzuma na coordinator wa shule yetu kama alivyojitambulisha anaitwa Albert Muhile, na mwenyekiti wa kamati ya shule amekwisha kujitambulisha jina. Na safu ya tatu ni mwalimu mkuu, mwalimu mkuu msaidizi, mwalimu wa taaluma na mwalimu wa nidhamu ambao tayari wamekwisha kutambulishwa majina, kwa sina haja ya kuwasoma tena. Walimu na wafanyakazi wasio walimu. Shule ya Awali na Msingi Mzuma ina wafanyakazi walimu na wasio walimu wanaosaidia kufanikisha mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji. Jumla ya walimu mpaka sasa tunao walimu 12 ambao tayari wamekwisha kutambulishwa mbele yenu, na kwa sababu ya kuokoa muda sitawataja tena majina. Shule ya Msingi na Awali Mzuma pia inao wafanyakazi wasio walimu. Tunao matroni watatu na tunaye patroni mmoja, wafanyakazi wanne upande wa jikoni, wafanyakazi sita kwa ajili ya usafi wa mazingira. Chakula na afya. Shule ya Msingi na Awali Mzuma inahakikisha huduma nzuri ya chakula na afya kwa wanafunzi wake. Hii ni kwa sababu tunaamini ya kwamba afya ndiyo mtaji wa kwanza kwa kila jambo. Kwa sababu hiyo, tunaye daktari ambaye kwa bahati nzuri ndio mkurugenzi wetu wa shule. Kila siku jioni hupita kwa ajili ya kuangalia afya za wanafunzi wetu. Ndugu wazazi, ratiba ya chakula hapa shuleni. Tunayo ratiba ya chakula kama ifuatavyo. Siku ya Jumatatu alfajiri ambayo ni saa 12:30 tuna ratiba ya chai na mkate. Asubuhi ya saa 4 watoto wetu wanapata uji, na mchana chakula wanapata wali. Jioni ni ugali na maharage, na wakati mwingine tunawawekea na mboga mboga. Siku ya Jumanne ratiba ya alfajiri ya saa 12:30 ni chai na mkate, asubuhi ni uji, mchana ni ugali maharage, jioni ni wali maharage. Jumatano alfajiri kama kawaida ni chai na mkate, asubuhi pia ni chai na mkate, mchana tuna ugali maharage na mboga za majani, usiku ni ugali maharage pia na mboga za majani. Alhamisi alfajiri ni chai na mkate, asubuhi ni uji, mchana ni pilau, usiku ni ugali na maharage. Ijumaa alfajiri kama kawaida ni chai na mkate, asubuhi ni uji, mchana ni ugali maharage, usiku ni ugali maharage, maharage tunatia karanga. Jumamosi alfajiri hatuna ratiba, lakini asubuhi ya saa 4 ni chai na mkate, Mchana ni pilau na jioni ni pilau. Jumapili alfajiri pia hakuna ratiba. Asubuhi ni chai na mkate, mchana ni ugali maharage, usiku ni wali na maharage. Kwenye uji, ikiwa ni msimu mzuri wa maziwa, huwa tunatia maziwa kwenye uji, lakini kama sio msimu mzuri wa maziwa, basi huwa tunaweka karanga kwa ajili ya kuboresha afya za watoto wetu. Ndugu wazazi, hiyo ndio ratiba yetu ya chakula ya wiki nzima, siku 7 za wiki 30 na siku 360 za mwaka. Ulinzi na usalama. Shule ya awali na msingi Mzuma inazingatia katika ulinzi na usalama wa watoto na mali zao, na kwa sababu hiyo tumeajiri walinzi wa kampuni ambao hupeana zamu ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi na mali zao, na tunawafanya wapeane zamu ili kuondoa ile ya walinzi kuyazoea mazingira. Usafiri wa shule. Shule ina basi moja linatumika kuwaleta wanafunzi wa kutwa, yani day, shuleni wakati wa asubuhi na kuwarudisha nyumbani jioni mara tu baada ya masomo. Michezo na burudani. Shule ya msingi na awali Mzuma inazingatia sana katika michezo na burudani, na kwa sababu hiyo shule imewekeza kwenye viwanja vya michezo na vifaa vya kuchezea shuleni, na ina viwanja vifuatavyo: uwanja mmoja wa mpira wa miguu, uwanja mmoja wa mpira wa pete, uwanja mmoja wa mpira wa wavu na uwanja mmoja wa mpira wa mikono. Unaweza ukaniuliza viwanja hivyo viko wapi, mbona havionekani? Ukienda nyuma ya geti hili ndipo kuna eneo ambalo tumeweka viwanja vyetu. Kwa hiyo katika kuzunguka zunguka kwako ukipita utaviona viwanja hivi. Ndugu wazazi, sasa ni kipengele cha taaluma. Shule ya msingi na awali Mzuma ni taasisi ya elimu, na kwa sababu hiyo taaluma ni kipaumbele chetu cha kwanza. Vipaumbele vyetu ni vitatu. Cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu na cha tatu ni elimu. Uongozi wa shule umekuwa ukichukua hatua inayopaswa kuchukuliwa ili kuboresha taaluma, na hizi ndizo hatua ambazo tumekuwa tukichukua. Shule imeajiri walimu wa kutosha na wenye sifa. Kwa mfano, sasa darasa letu la kwanza na la pili lina walimu wawili wawili. Mwalimu mmoja kazi yake ni kufundisha mwandiko tu, na hii ni baada ya kuwa tumepokea malalamiko kutoka kwa wazazi kwamba kwenye mwandiko kuna shida. Kwa hiyo tatizo hilo tumelitatua kwa kumleta mtaalamu hapa anaitwa Mwalimu Bwile. Yeye kazi yake anadili na mwandiko tu. Shule imenunua vitabu vya kiada na ziada vya kutosha kwa wanafunzi na walimu. Shule imehakikisha kuna zana za kutosha za kufundisha na kujifunzia. Shule imeweka utaratibu wa kuwalipa walimu mishahara kwa wakati ili kuongeza morali ya kufundisha. Kwa taarifa yako, sasa hivi tunalipa mshahara kwenye tarehe za serikali. Jamani, hata makofi kidogo. Shule imeweka utaratibu wa kutoa motisha kwa walimu ili kuongeza ufaulu, na tumepanga kuanzia matokeo ya mwaka huu shule itanunua A zote za madarasa ya mitihani. Kwa kila mwalimu atakayepata A, A yake tutainunua. Wazazi mkiweza mtatuunga mkono. Shule inahakikisha huduma bora ya chakula na afya kwa walimu na wanafunzi, kwani uongozi wa shule unaamini afya ndiyo mtaji namba moja. Uongozi wa shule unajitahidi kuboresha mahusiano na mawasiliano kwa wadau namba moja, yaani wazazi na walezi. Hii ni kwa sababu tunaamini jukumu la kuboresha taaluma ni letu sote. Ifuatayo ni ufaulu wa shule kwa miaka mitatu iliyopita, 2019 mpaka 2011 mpaka 2021. Ndugu wazazi, mwaka 2019 kwenye mtihani wa kidato cha darasa la saba shule yetu ilikuwa ya tatu kiwilaya, ikashika nafasi ya 19 kimkoa, ikashika nafasi ya 402 kitaifa. Mwaka 2020 kiwilaya shule yetu ilikuwa ya kwanza, Ikashika nafasi ya 9 kimkoa na ikashika nafasi ya 135 kitaifa. 2021 shule ilikuwa ya tatu kiwilaya, 19 kimkoa, 486 kitaifa. Darasa la nne. Mwaka 2019 shule ilikuwa ya kwanza kiwilaya, ya pili kimkoa, nafasi ya 28 kitaifa. 2020 matokeo ya darasa la nne, shule ilikuwa ya kwanza kiwilaya, ya saba kimkoa, 53 kitaifa. 2021 ilikuwa ya pili kiwilaya, ya nne kimkoa, ya 103 kitaifa. Ndugu wazazi, uongozi wa shule haujaridhishwa na matokeo ambayo tumekuwa tukipata, na kwa sababu hiyo tumejiwekea malengo yafuatayo. Yako malengo ya muda mfupi. Malengo yetu ya muda mfupi ni kufanya vizuri ngazi ya wilaya, na matamanio yetu ni namba moja iwe ni mali yetu. Malengo ya muda mrefu. Malengo yetu ya muda mrefu ni kushika nafasi tatu za juu kwenye mkoa na kuwa kwenye nafasi 10 bora kitaifa. Hayo ndiyo malengo yetu ya muda mrefu. Mikakati ya kufikia malengo hayo kitaaluma. Uongozi wa shule umedhamiria kwa dhati kabisa kuwa na mahusiano, mawasiliano na ushirikiano wa karibu sana na wazazi au walezi ambao ndio wadau namba moja ili kuboresha taaluma, na ndio maana siku hii ya leo tumewaita hapa ili tujadiliane. Uongozi wa shule umeanzisha mitihani ya mwendelezo ili kuwajengea watoto ujasiri wa kujibu mitihani, na mitihani hiyo ni kama ifuatayo. Mtihani wa kwanza tumeupa jina, tunauita holiday assessment. Hii ni mitihani inayofanywa baada ya siku 2 tu tangu kufungua shule na inafanywa na wanafunzi wote. Kwa hiyo tunawasihi sana wazazi, tunapofungua shule, tunapokuwa likizo shule ikifunguliwa, baada ya siku 2 watoto wetu wote wanafanya mitihani, na mitihani hiyo inajumlishwa kwenye mitihani yao ya mwisho. Ukimchelewesha mtoto kufanya mitihani, asifanye mitihani hii, tarajia kabisa mtihani wake wa mwisho wastani wake utashuka, kwa maana hii mitihani ya kwanza yote atawekewa 0. Mtihani wa pili ni weekly test, mtihani wa mwisho wa wiki. Hii ni mitihani inayofanywa kila mwisho wa wiki. Mitihani hii pia inajumlishwa kwenye matokeo ya mwisho. Mtihani wa tatu ni monthly test, yaani mtihani wa mwisho wa mwezi, na mitihani hii inafanywa na wanafunzi wote. Mtihani wa nne tunauita daily assessment. Mitihani hii ni kwa ajili ya madarasa ya mitihani, darasa la 4 na darasa la 7, lakini pia tunatarajia kuwaingiza la 6 humu. Kwa hiyo mitihani hii ya daily assessment kila siku asubuhi saa 1 kamili watoto wanafanya mtihani asubuhi saa 1 mpaka saa 2 siku zote wanazokuwa shuleni. Na mitihani hii haitungwi na walimu. Mitihani hii tunaichukua nje kwenye shule nyingine. Tunachukua mitihani Mbeya, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Shinyanga, ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanachanganya maarifa, wasizoee tu mitihani iliyotungwa na walimu wao. Kwa hiyo mitihani hii inafanyika kila siku asubuhi saa 1 mpaka saa 2. NB, shule imeweka utaratibu wa kufanya mitihani ya nje ili kuwapa changamoto mpya walimu na wanafunzi, na pia ili kuwapa wanafunzi wazoee kufanya mitihani ambayo haijatungwa na walimu wao. Kwa shule tumeingia gharama ya kutafuta mitihani kutoka nje, tukiwa na malengo makubwa mawili. Moja, kuwapa changamoto wanafunzi wetu, lakini pili, kuwapa changamoto walimu, kwamba sasa kama yeye alikuwa amezoea kuwatungia watoto mtihani fulani, sasa unafanyika mtihani kutoka nje ili na yeye apimwe katika huo. Kwa mitihani hii inampima mwalimu, lakini pia inampima mwanafunzi. Mkakati mwingine tumeanzisha backup program. Uongozi wa shule umeanzisha program maalumu ya kushambulia kutokea nyuma. Maana yake ni nini? Sasa nikisema kushambulia kutokea nyuma watu wengine wanacheka. Maana yake ni nini? Tuna walimu ambao kazi yao ni kuingia darasani na kubaini zile mada ambazo wanafunzi hawakuzielewa vizuri.
Na kazi yao ni kuzifundisha upya. Lakini pia kazi ya pili ni kubaini wale watoto ambao, kwa sababu kwa asili tuna watoto ambao ni fast learner na wengine ni slow learner. Hayo ni maumbile ya Mungu, hatuwezi kupingana nayo. Kwa kazi yao ni kubaini wale wanafunzi wadhaifu na kuwapa treatment maalum, kuwapa mafunzo maalum ili walau wawakaribie wenzao. Na kazi yao ya tatu ni kupitia past papers zote wakiwa na wanafunzi. Na wanafunzi hawa shule, walimu hawa shule imewatengea posho, wanalipwa posho kwa ajili ya kazi hiyo. Ndugu wazazi, sasa ni kipengele cha nidhamu. Uongozi wa shule umeimarisha nidhamu kwa walimu na wanafunzi, ili kwa sababu nidhamu ndiyo msingi wa elimu. Mpaka tarehe ya kikao hiki hatuna matukio makubwa ya utovu wa nidhamu, lakini tukiri ya kwamba zipo changamoto ndogo ndogo za udokozi kwa wanafunzi ambazo tunajitahidi kuzifanyia kazi kila zinapojitokeza, na changamoto hizi wakati mwingine zinasababishwa na malezi ya mtoto tangu akiwa nyumbani. Kwa sababu hiyo ni process namna ya kukabiliana nazo. Changamoto nyingine ambayo nataka kukiri ni wakati mwingine tumekuwa na adhabu ambazo hazina staha kwa wanafunzi, ila tunalifanyia kazi na tunaomba mtuamini kwa hilo. Adhabu kwa wanafunzi. Uongozi wa shule unazingatia utoaji wa adhabu zisizovunja wala kutweza utu wa mwanafunzi. Ndugu wazazi, wote tunakubaliana ya kwamba utamaduni wa malezi ya Kiafrika bila adhabu, hasa kiboko, haiwezekani. Hatuwezi kufikia kwenye ufaulu tunaoutaka. Lakini tumewasisitiza walimu wetu kwamba unapokuwa unamwadhibu mtoto, hakikisha hata kama mzazi wake angekuwepo, namna ile ile uliyomwadhibu ungemwadhibu pia mbele ya mzazi wake. Tunakiri bado tuna changamoto ndogo ndogo upande huo wa utoaji wa adhabu, lakini tunazifanyia kazi. Sare za shule. Sare zetu za shule, ndugu wazazi, bado ni zile zile, hazijabadilika, isipokuwa kuna ongezeko la sare moja aina ya tracksuit na soksi nyekundu. Hata hivyo, tunakiri kukutana na changamoto kubwa ya ugawaji wa sare za wanafunzi ambayo tayari ameielezea coordinator, na hii inatokana na hitilafu iliyojitokeza kwenye uongozi uliopita, japo tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kumaliza changamoto hizo, na kama zimebaki basi ni chache ambazo bado tuna dhamira ya dhati kabisa ya kuzimaliza. Malipo ya ada. Ndugu wazazi, shule yetu ya msingi na awali Mzuma inajiendesha kwa kutumia chanzo kimoja tu ambacho ni ada, na kwa bahati mbaya bado tunakutana na changamoto kubwa mbili kwenye malipo ya ada. Changamoto ya kwanza ni wazazi kutolipa ada kwa wakati. Hii ni changamoto kubwa, wazazi tutaomba mtusaidie. Changamoto kubwa ya pili ni wazazi kutokukubaliana na utamaduni wa kulipa ada kwa kupitia njia ya benki. Ndugu wazazi, unapolipa ada yako benki, wewe unakuwa salama na mimi unaniacha salama. Kwa hiyo kulipa ada benki ni usalama wako, lakini pia ni usalama wangu pia. Tafadhali tunakuomba lipia ada yako benki. Mitihani tayari nimeielezea, mitihani ambayo tumeanzisha, lakini kwenye mitihani hii ya mwisho wa wiki, mwisho wa mwezi, daily assessment na holiday assessment, ndugu wazazi, tunakutana na changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza ni kwa watoto wa kutwa kuchelewa kufika shuleni. Leo nitawaomba wazazi wa madarasa ya mitihani, kama hauwezi kumleta mtoto wako boarding, hakikisha saa 1 kamili yuko shuleni kwa ajili ya kufanya mtihani. Tumekuwa na changamoto kubwa, watoto wa day anafika zimepita dakika 20 mpaka 30, wenzake wameshaanza mtihani. Kwa wakati mwingine analazimika kufanya mtihani kwa muda usiotosha, na hiyo inashusha ufaulu wake, na hatuwezi kuwasubiri wachache ili wengi wakose mtihani. Kwa hiyo tuna changamoto ya watoto kuchelewa. Changamoto ya pili kubwa tunayokutana nayo kwenye mitihani hii, ndugu wazazi, ni watoto kufanyia mitihani kwenye madaftari, hasa kwa madarasa ya chekechea Darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na darasa la sita. Hii ni kwa sababu limu moja ya karatasi inayotolewa kwa mwaka haitoshi. Kwa hiyo wa darasa la nne na la saba ndio wamekuwa wakifanya mitihani yao yote kwenye karatasi, lakini madarasa yaliyobaki hizi testi wanafanyia kwenye daftari. Inatupunguzia ufanisi, lakini pia inaongeza udanganyifu. Ikiwapendeza leo, mtukubalie kila mwaka watoto tutoe elimu mbili, kwa sababu madarasa ya la nne na la saba tayari wameanza kutoa elimu mbili. Mazingira tayari coordinator ameelezea. Mawasiliano. Uongozi wa shule unatoa ombi kwa msisitizo ya kwamba mawasiliano kati ya mzazi na shule yafanywe kupitia ofisi kuu ili kuepuka kupata taarifa zisizo sahihi na pia kuepusha vitendo vya utapeli. Ndugu wazazi, matapeli wamekuwa wengi. Unaweza ukapigiwa simu, mtoto wako anaumwa, tuma pesa tafadhali. Ndio maana tunasisitiza kwamba mawasiliano yote yafanywe na ofisi kuu. Kama huna namba ya mwalimu mkuu, uwe na namba ya coordinator. Hiyo itakurahisishia kupata taarifa kamili na za uhakika. Tafadhali tunasisitiza mawasiliano yote yafanywe na ofisi kuu, kuepusha mkanganyiko wa taarifa, lakini pia kuepusha utapeli. Visiting Day. Uongozi wa shule umeanzisha siku maalum ya wazazi kuwaona wanafunzi, yani visiting day. Malengo ya kuanzisha siku hii ni kama ifuatavyo. Tumeanzisha visiting day ili mzazi kupewa nafasi ya kujua maendeleo ya mtoto wake kwa ujumla, mzazi kukutana na walimu ili kujua maendeleo ya kitaaluma ya mtoto wake kutoka kwa walimu, mzazi, mwanafunzi na mwalimu kupata muda wa pamoja wa kupitia na kujadiliana kuhusu mitihani yote iliyofanywa na mwanafunzi kwa wakati husika, na hii inahusisha wazazi wote na wanafunzi wa kutwa na bweni. Ndugu wazazi, kwa kuwa shule imeweka utaratibu wa kuwaona watoto mara moja kila muhula, hivyo basi hakuna mzazi au mlezi ataruhusiwa kuonana na mwanafunzi kabla na baada ya visiting day. Kila muhula tutakuwa na visiting day. Muhula yetu tumeigawa mara nne. Muhula wa kwanza tuna mid term, kwa muhula wa kwanza ni mara mbili, kwa muhula wa pili ni mara mbili. Baada ya hapo tutawaomba mtuwie radhi. Ukifika shuleni hatutakuruhusu kabisa kukutana na mtoto, na tunaomba mtupatie ushirikiano. Mahafali. Shule inatarajia kuwa na mahafali ya darasa la saba na darasa la awali. Mahafali ya darasa la saba, kwa sababu ya mabadiliko ya ratiba za kiserikali, tunatarajia kuyafanya tarehe 21 ya mwezi wa saba mwaka huu wa 2022. Mahafali ya darasa la nne tutapanga tarehe. No, mahafali ya darasa la awali. Mahafali ya darasa la saba tunayafanya mapema kwa sababu tuna sensa ya mwezi wa nane. Tukitoka kwenye likizo tunaenda kwenye mtihani, kwa hiyo hatutakuwa na muda. Mwisho, ndugu wazazi, uongozi wa shule ya awali na msingi Mzuma kwa dhati kabisa unawashukuru wadau wetu wote, hasa wadau namba moja ambao ni wazazi, kwa kutuamini na kutupa dhamana ya malezi na elimu ya watoto wenu. Dhamana hiyo tunaibeba kwa heshima kubwa na kuwaahidi kuitunza kwa akili na nguvu zetu zote. Shime, tuendeleze mshikamano kwa ajili ya kesho njema ya watoto, jamii na taifa letu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, ndugu wazazi, naomba kuwakilisha.
Makofi matatu ya mwisho. Lakini kabla ya kumkaribisha mwenyekiti wa bodi.